Wabunge, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Daniel Baran Sillo, mbunge wa Babati Vijijini, sasa aulize swali lake.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naomba swali langu namba 226 sasa lijibiwe.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Dr. Dugange, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Daniel Baran Sillo, mbunge wa jimbo la Babati Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imefanya tathmini ya vituo vya afya vikongwe vinavyohitaji ukarabati. Hadi kufikia mwaka 2023, jumla ya vituo vya afya 202 chakavu vimeainishwa kote nchini, kikiwemo kituo cha afya Galapo ambapo vitatengewa bajeti kwa awamu kwa ajili ya ukarabati. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kuona uwezekano wa kutenga bajeti kupitia programu ya Benki ya Dunia kwa ajili ya upanuzi wa kituo cha afya cha Galapo. Asante.
Mheshimiwa Baran Sillo, Daniel Baran Sillo, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa ukarabati wa kituo cha afya ni ahadi ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, na Mheshimiwa Naibu Waziri mwenyewe alikuja tukafanya mkutano wa hadhara na wananchi wanasubiri kwa hamu sana ujenzi wache. Je, nini commitment ya serikali kuhakikisha kwamba ujenzi huu unaanza mara moja? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, wakati wa ziara ya Mheshimiwa Rais mkoani Manyara mwaka 2022, Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI aliahidi shilingi milioni 100 kwa ajili ya kumalizia ujenzi wa kituo cha afya cha Bashnet. Ni lini ahadi itatimizwa ili kile kituo kiweze kutoa huduma kwa wananchi wetu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwanza naomba ni mpongeze Mheshimiwa mbunge. Ni kweli tulifanya ziara pamoja katika kituo cha afya cha Galapo na tuliahidi kupitia Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kwamba atapeleka fedha kwa ajili ya ukarabati wa kituo kile ambacho ni chakavu. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na wananchi wa jimbo la Babati Vijijini kwamba serikali iko katika hatua za mwisho za kutafuta fedha kupitia mfuko wa Benki ya Dunia kwa ajili ya kwenda kukarabati kituo cha afya cha Galapo. Kwa wakati wowote kuanzia sasa fedha hiyo tukishapatikana tutahakikisha tunapeleka pale kwa ajili ya ukarabati. Lakini pili, Mheshimiwa Spika, kuhusu shilingi milioni 100 ambayo pia ni ahadi ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa ajili ya ukarabati wa kituo cha afya cha Bashnet, nikuhakikishie tayari tumeshakiweka kituo hiki kwenye mpango wa vituo vinavyotafutiwa fedha na ikipatikana mapema iwezekanavyo tutaileta kwa ajili ya ukarabati wa kituo cha afya cha Bashnet. Asante.
Mheshimiwa.